Naitwa David Boneji na ni The Minutes TV. Right now tuko na mrembo kutokea Dodoma. Mambo vipi?
Poa, niko poa kabisa.
Uko poa? Nilikuwa naangalia angalia interview zako nikajua na umetokea Dodoma.
Yaani nimetoka Dodoma.
Ukisikia Dodoma, kitu gani ambacho kinakujia katika akili yako?
Dodoma ni mji mkuu wa Tanzania.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Haso za kusoma zote umefanyia Dodoma.
Yes, chuo nimesoma Dodoma lakini sekondari nimesoma Iringa.
Jina lako kamili?
Rest.
Lesti. Na Dori?
Adoli ni jina tu ambalo nalitumia mara nyingi mtaani na nini. So nikaamua kuunganisha iwe tu Dolly Rest basi.
Kuna mtu ambaye alikupa au mwenyewe tu?
No, Dolly alikuwa ananiita sana dadangu.
Yeah.
Yes. Alikuwa anapenda sana kuniita Dolly. Pindi nilikuwa mdogo mdogo alikuwa ananiambiaga mdoli. So mdoli Dolly ikatokea huko huko.
Ikatokea. Shule ya msingi umesoma wapi?
Nimesoma Kondoa.
Kondoa.
Yes.
Nataka uniambie kitu gani ambacho kilikuwa kinakukera sana wakati uko shule ya msingi.
Eh. Mimi wakati niko shule nilichokuwa nakereka.
Yeah.
Mi ni mtu ambaye na confidence sana.
Yeah.
Alafu najiamini kwa kila kitu ninachokifanya.
Yeah.
So nilivyokuwa shule, ikitokea issue yote imetokea darasani, it's either makelele, it's either nini, kwa sababu I'm the top, alafu mimi ndo kama nilikuwa nasema jeshini wanaita mng'ao, yaani nilikuwa kama mng'ao.
Yeah. Mm.
Chochote kitakachotokea lazima nionekane Rest ndo kiongozi. It's either nimefanya au sijafanya.
Kiongozi. Yeah.
Kilikuwa kinanikwaza sana. Hiyo nimeenda nayo mpaka sekondari.
Well, okay.
Hey.
Ushakuwa Montres au ulikuwa Montres?
Nishaikuwa Montres. Yaani nilikuwa Montres lakini nafanya uongozi ila na mimi kwenye uongozi naonekana na makosa kwa sababu hiyo hiyo.
Eh. Yeah.
Yaani walikuwa hawaamini kama naweza nikawa nimetulia darasani naonekana ye Montres tena ndo naongoza makelele yani.
Umetulia. Ulikuwa msumbufu sana. Kwa nini labda unafikiri?
Amna, nilikuwa nipo kipaumbele kwenye kila kitu.
Yes.
Ni mtu ambaye napenda kujifunza vitu vingi. Kwa unajua shule kama kuna ngonjera, kuna kuigiza, sijui imetokea kitu fulani, nataka ni kuwa the top, yani it's either naweza au siwezi, nataka kuwa wa kwanza.
Mm. Mm.
Sasa unakuta vile unavyokuwa unataka kuwa basi hata kwenye makosa pia unaonekana hivyo hivyo. Kimenitesa sana.
Yeah, it was crazy.
Yeah.
Na ulikuwa unashika nafasi za ngapi?
Ah, darasani nilikuwa naongoza. Shule ya msingi, yani nikiwa nimefeli sana top 3 lazima niwe.
Okay. Umeongeza kwa muda Top three.
Shule ya msingi nimeenda hivyo, sekondari, lakini sekondari vichwa vingi.
Mm. Mm.
Lakini nilikuwa na ufaulu mzuri.
Nikawa kwa vizuri.
Mm.
Experience yako jeshini ilikuwa imeambia kwa jeshini.
Ah, nimetumia tu hilo neno ila jeshini sijai kwenda.
Umelipata wapi hilo neno? Kwa sababu kusikia unafika jeshini, hilo neno linatumika sana.
Ah, watu sasa watu walioenda jeshini ndo walikuwa wananiambia, yaani wewe ungeenda jeshini ungekuwa unaitwa mng'ao.
Oh, no.
Kwa sababu mweupe sana, sijui nini and all that.
Yeah, that's good.
Mhm.
Chuo umesoma wapi?
Chuo nimesoma Dodoma, panaitwa St.
Mm.
John.
Asante John.
Mm.
Ni muda gani ulijigundua kama wewe ni mrembo? Katika umri gani?
Mm. Since nikiwa mdogo mdogo tu, kwa sababu nilikuwa sijijui ila watu walionizunguka.
Mm. Mm. Nilikuwa niambie.
Mm. Lakini mi nilikuwa sielewi, yani wananiambia lakini sielewi.
Yeah, Dar es Salaam umekuja mwaka gani? Da.
Ah, mwaka jana mwezi wa tatu.
Mwaka jana mwezi wa tatu.
Yes.
Experience yako Dar es Salaam, changamoto hivi na hivi.
Dar ni mji mkubwa sana.
Yeah.
Dar ni mji ambao una mambo mengi.
Mm.
Dar es Salaam usipokuwa na akili utasahau kilichokuleta.
Yes.
Ndio kitu ambacho nimekinotice kikubwa.
Mm.
Kwa sababu changamoto zote, yani takataka zote unazozijua duniani Dar es Salaam zipo.
Mm.
Especially yani tuseme nazungumzia Tanzania.
Yeah.
Yani all stuff, all shits, vitu vizuri, vitu vibaya vingi viko Dar es Salaam.
Mara ya mwisho kupanda daladala ilikuwa lini?
Mwisho sijui kwa mwaka jana. Sio mpenzi sana ni sio yani da mi da sijui.
Mwaka jana.
Yani sijui bado sijui maeneo mengi kwa sababu natumia sana Bolt.
Yeah. No, okay.
Na request sana. Kwa hiyo nikipandaga daladala naona kama nitapotea.
Mm. Manzese ushaifika?
Mm.
Manzese sehemu gani unapajua? No, usicheke.
Sijui ni yani Manzese.
Mm.
Hapo ukiniambia Manzese ni wapi sijui ni wapi na napita wapi sijui.
Jujui.
Ila tu nikitaka kwenda Manzese nitasearch kwenye Bolt.
Yeah.
Manzese it's either sokoni, nikishushwa pale nitauliza nataka kwenda wapi na wapi. Lakini mara mwisho ilikuwa ni mwaka jana mwanzoni mwanzoni tu.
Yeah.
Nilivyokuwa nimehamia mwezi wa tatu, ilikuwa kama mwezi wa tano.
Mm.
Ndio mara ya mwisho kwenda Manzese.
Mtaa gani ambao una experience nao kwamba
Sikumbuki, yani sikumbuki, ila nakumbuka nilienda, ilikuwa ni sokoni.
mm.
Nilikuwa tu na rafiki yangu nyumbani, akaniambia like twende Manzese, kuna vitu vingi very cheap na nini.
Yeah.
Nikamwambia it's okay.
Mm, ukaenda ukachagua ni mitumba.
Tukaenda, ilikuwa ni mara yangu ya kwanza, sikuwahi kwenda tena. Ni vitu vya kupika tu.
Mm, okay. Mtaa gani ambao unaupenda sana Dar?
Mtaa naupenda?
Mm.
Aisee hakuna.
Hakuna.
Ni sio, yani mimi sio mtembeaji of course, na mimi sio mtu wa kuzurura zurura.
Kwa hiyo unaishi Yeah.
Mimi nikifanya shughuli zangu nikiwa sina issue ya kufanya nakuwa nyumbani kwangu.
Yeah.
Kwa muda mwingi nautumia nikiwa nyumbani.
Mm.
Kwa mazingira mengi siyafahamu. Kama nataka kwenda sehemu basi nitaangalia Instagram. Ikinivutia, panaitwaje, nita request. Kama kuna namba pale nitapiga na chochote nauliza nitaenda straight nitarudi.
Mm.
And it's very normal. So sijatembea kujua mazingira mengi, tuseme this place naipenda na nini.
Yeah, Hustle zako toka umefika Dar za kwanza kutafuta hela yako binafsi zilianzia wapi?
Nilianza kufanya kazi na makampuni temporary, lakini nilianza kufanya kazi na watu wa TFF na nini, customer service kwenye ma restaurants.
Mm. Mm.
So niliamua kuajiriwa kwanza for a short period ili nisettle.
Mm. Mm.
So nikawa nafanya kazi na nini, lakini mambo ya video na modeling nilikuwa nafanya, ila nilikuwa sipati muda kwa sababu ukishakuwa mikononi mwa mtu, inapotokea kazi unashindwa kwa sababu ushaajiriwa.
Mm. Mm. Mm.
Rusa rusa kila siku inakuwa sio kitu kizuri. Yes, kwa hiyo nikawa nafanya kazi kwa watu, zilikuwa zinatokea za tempo na nini, lakini baadaye nikaja kuanza kufanya permanent.
Mm.
So nimeacha kufanya kazi mikononi mwa watu saizi na kama ndo nakaribia kutimiza mwezi.
Mm, okay. So now you're official video vixen.
Yes. Yeah, nimetulia, nimesettle, nimeamua kuinvest kwenye kitu ambacho nakiamini na nakipenda pia kwa sababu na malengo yangu.
Mm. Mm.
Kule kwenye ajira za watu tunafanya tu. Kila mtu anayeajiriwa ana target zake. Wachache sana ambao wamerelax kwamba mimi it's okay, nimeajiriwa, sitaki na nini.
Yeah, sure. Mm.
Kwa hiyo
Bob Junior ndo mtu wa kwanza kukuapproach kuingia kwenye video.
sio Bob Junior.
Who that?
Yeah, Bob Junior amenikuta nishafanya video back nyingine baadhi.
Mm.
So alikuwa ni mtu wa karibu, mtu ambaye tulikuwa tunaongea, alikuwa ananishauri vitu vizuri kuhusu mambo ya industry, kuhusu Dar es Salaam, mji jinsi ulivyo.
Mm. Mm. Mm.
So ilivyotokea project ya kufanya kazi, basi akawa amenitafuta tukawa tumefanya naye kazi.
Yeah, okay.
Yeah.
Hongera sana. Kwa mpaka sasa hivi umefanya kazi ngapi?
Asante. Kazi nilizozifanya ni kama 5 kama sio 6.
Yeah. Ambazo bado hazijatoka.
Ambazo bado hazijatoka ni video moja tu ambayo nadhani inshallah itatoka hivi karibuni.
Hongera sana.
Asante.
Unauza viwanja bwana. Ah, nimecheka sana nimeona video yako eti. Ah, tuko Kigamboni tu.
Ni katika utafutaji, unajua mimi napenda kufanya kazi.
Mshana mimi wewe. Mm.
Yaani kitu chochote ambacho naona ni right kwangu kukifanya na kipo ndani ya uwezo wangu, naweza kukifanya basi nakifanya.
Yeah. Umeuza viwanja.
Tumeuza viwanja, tumepromote sana viwanja.
Umeuza viwanja vingapi hadi sasa hivi?
Viwanja ni vingi, ile inakuwa ni kama project. Ile project kwa tumeifanya ilikuwa na viwanja almost 300 kasoro kama sio 300 na zaidi.
Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo inakuwa ni program ambayo tumeianzisha kama ulivyoona pale Dalali Mwanamke.
Mm.
Tunakuwa tunafanya zile advertisements, matangazo yanakuwa sponsored, then vile viwanja vinauzwa. Vile viwanja vikiuzwa vikaisha, inaandaliwa project nyingine, na shoot matangazo, yanakuwa sponsored, yanatangazwa, mnafanya promotion, nauza tena.
Mm.
Kwa hiyo vitu vinakuwa vinaenda kwa project.
Zile issue ni kweli, maana nasikia watu wanapigwa sana na viwanja sijui.
Hai, hapana, si kweli.
Mm.
Yaani katika watu waaminifu na ambao wako straight ni Dalali Mwanamke.
Mm.
Yaani ni kwa uaminifu mkubwa sana utapata kiwanja chako, yaani and all that. Hamna issue yoyote ambayo iko It's okay because najua ameni
You give her promotion. Yeah.
Yeah, sure.
Amenisaidia kwa namna moja ama nyingine.
Yeah. Ni dalali mwanamke au ni jina mwanamke?
Ndio jina la brand.
Na mtu ni mwanamke?
Hapana.
Ah, okay.
Mmiliki si mwanamke. Mmiliki sio mwanamke.
Yeah, okay. So, what's your plan?
Mimi na plan nyingi sana.
Main.
Napenda kuwa mfanya biashara mkubwa sana, lakini ufanya biashara wangu, yani ufanyaji biashara wangu, nitataka udepend kwenye brand yangu.
Ambao inaitwaje?
Ndio maana sasa hivi najicreate mimi. Mimi nishaikuwa na ofisi ya makeup Dodoma kabla sijahama, ambayo inaitwa Rest Beauty. So nilikuwa nafanya vitu vingi vingi. Nilipohamia huko nikawa nimefunga kwa muda, kwa sababu na target na vitu vingi vingi nataka vikisettle, basi nitarudisha ofisi yangu ikiwa na vitu ambavyo viko okay. So naamini kwenye brand sasa hivi nimeamua kufocus kwenye haya mambo ya video na nini, nijikuze mimi kama mimi. Rest ajulikane au Dolly Rest ajulikane, yani nifanye biashara vizuri. Naamini kwenye hicho. So ndo maana hata wakati nafanya video nilikuwa natamani kuwa mfanya biashara mkubwa na natamani na nitakuja kuwa inshallah.
Yeah, that's good.
Nikawa naamini kwamba nikifanya video nitakuwa maarufu na nini, nitafanya hiki, nitafanya hiki. Kwa hiyo nikawa nimewekeza nguvu zangu huko. Na Dodoma ilinisaidia sana mpaka natoka Dodoma nilikuwa ni mtu ambaye nafahamika. Nimefungua ofisi Dodoma, nimefanya kupitia jina langu, nilifanya biashara tu vizuri. Lakini changamoto za biashara unakutana nazo, it's very normal, kawaida.
Okay.
Lakini namshukuru Mungu. So naamini hata nitakavyorudi back kufanya business, Dolly Rest atakuwa ameshakuwa mkubwa, biashara itaenda vizuri.
Yeah. Una plan tena kurudi Dodoma kwa ajili ya biashara?
Labda kufungua biashara, ila mimi sio kurudi Dodoma.
Mimi unaipenda Dar sasa hivi.
Yeah, Dar naipenda, Dar na mishe ambazo tunazifanya ni mji ambao uko una chances nyingi. Wanakwambia Dar ukijichanganya tu kidogo unapiga hela.
Yeah, sure.
Usipokuwa na aibu tu unapiga hela. Yeah.
Yeah, sure. Niliona Snapchat yako, una snap sijui nikaona some comments watu wanasema wamruhusu Rayvanny akuoe kwa sababu unafanana na Fahyma.
I say.
Uliona hiyo comment?
Naziona comment ni nyingi sana.
Yeah.
Comment ni nyingi sana. Kuna watu ambao wanashindwa kutofautisha kabisa.
Ambao kati ya wewe na Fahyma.
Mtu mwingine straight anahakikisha wanatu Fahyma, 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 mdogo wako, dadako, ndugu yako, sijui nini.
Do you ever meet her?
No. Sijawahi hata kumuona.
I wish.
Kawaida.
Kikweli mnafanana, yani mimi nimekaa na Fahyma nimejua, yani I know that mnafanana.
Mi sijui.
Yeah.
Mi sijui, sijawahi kumuona kwa kweli. Ila hizo comment nakutana nazo, changamoto nakutana nazo. Sometimes naweza hata nikawa natembea barabarani na mambo yangu, mtu anakushangaa kabisa serious mpaka kuangalia unamwambia sio mimi. Lakini bado unaondoka na kubishia. Unamwambia sio mimi.
What if when Rayvanny approaching you?
What? Jamani.
Yeah?
Kwa nini?
Itakuwa sawa, it's okay.
Mapenzi ni hisia.
Yeah, so
Mapenzi ni hisia. Kwa hiyo inategemea mtu amekufuata vipi au amefocus vipi na wewe. Unajua wanaume mna convincing power. Ndio maana mkitu approach tunakubali.
yeah, sure. Yeah.
Kwa hiyo huwezi jua atakuja na nguvu gani, sijui.
Sijui.
Ila hayo maswala ni extra.
Unampiga chini nani? Nani wanaitwa Paula?
Hayo maswala ni extra.
Unampiga chini Paula, unakaa wewe pale nini?
Kwa nini Paula?
Do you love Paula? Unampenda?
Kawaida.
Ya, unahisi ni kitu gani ambacho kinakuvutia kutoka kwake?
Ni mkimya.
Kimya, sio mtu wa kuongea sana.
Ukimya tu ya. Watu wakimzungumzia ni mkimya. Ni kitu kizuri.
Sure, do you have a boyfriend?
Maswala ya relationship.
Naona.
50-50. Ya, inakuwaga rahisi mwanamke kuwa na confidence za kusema kwamba yupo kwenye relationship iwapo mwanaume akaanza kuwa proud na yeye kabla yake yeye. Kwa sababu nyewe mnatusumbua sana.
Yeah. But you know I love you.
I love you too.
Yeah, I'm serious. I love you.
I love you too.
So, How do you feel to have me?
You want to date me?
Yeah. You're so beautiful.
Thank you.
So, pige simu nyumbani jamani, nishapata mtu.
Katoe mahali Dodoma. Eh, bwana niache.
Yeah. Mbona una aibu?
Au na unaniambia straight, unaniangalia usoni. Mimi mtoto wa kike lazima niwe na aibu.
Yeah, nimekupenda.
Nashukuru.
Yeah, mzuri.
Kitu kizuri. Nashukuru sana.
And I'm single. So, natafuta nafasi kwako.
I'm single too. I'm single too.
Yeah, okay. What the plans kwenye unatamani kuingia kwenye tamthilia, maybe kwenye movie industry?
Yeah, natamani na naplan pia kuingia kwenye movie, lakini nataka kuingia kwenye movie kwenye video vixen nikiwa nimesha kuwa mkubwa.
Chako mkubwa.
Ehe, kwenye movie ukishaingia una jina au umeshakuwa unakuwa kwenye nafasi nzuri. Yaani kuanzia payments, labda tuseme wana scene kule za kushuti, unapewa scene za kutosha, yani malipo yanakuwa ni mazuri.
Yeah.
Lakini kuanzia chini kule kwenye movie nimefuatilia, it's very hard. Kwa nimeona at least huku nilipo mimi.
Lakini unaweza kuingia.
Yeah, naweza. Sasa hivi nipo kwenye mafunzo, so Mungu akijalia tutaonana huko kwenye serious face.
Tuigize basi mimi naye. Nataka tuigize mimi naye.
Tuigize nini?
Nakupa scene mimi. No baby, I'm sorry. Nimekukosea sana jana.
Ewe bwana usinifanyie hivyo.
I'm sorry, I'm really sorry baby.
Sorry for what?
Jana nimekukosea.
Kwa nini umenikosea? Na umekusudia kunikosea, unaniomba msamaha.
No, unajua wanaume tumeumbwa kukosea. Lakini umechukua hii kama nafasi nzuri kukwambia kwamba I'm sorry.
Hebu endelea na interview.
Okay, kitu gani unaweza kushare na mashabiki zako?
Kitu ambacho naweza kushare cha kwanza ni ushauri.
Yeah.
Ushauri wa kwanza kwa mavideo vixen wenzangu, wawe na misimamo kwenye kazi ambayo wanaifanya. Changamoto ni nyingi na wengi wanapotea kwa sababu wanashindwa kuzi overcome hizo changamoto.
Ambazo ni
Tunakutana na changamoto nyingi sana za kusumbuliwa sana.
kutongozwa. Bob Junior kutongoza ni?
Hapana.
Nani director ni?
Hapana.
Ni nani?
Nimeongea in general tu.
Yeah.
Siwezi kumention na nini, sio kitu kizuri.
Alafu na nyimbo kwenye ya Beka, I mean. Umecheza kama video vixen. Nimeiona. Yeah. Beka kakutongoza tena au ni nani? Ni nani? Nitumwambie epi?
Hapana.
Namba ya epi?
Hapana, Beka hajawahi kunitongoza. Beka anajiheshimu. Na ni mtu namheshimu pia, ananishauri vitu vingi sana.
Yeah, okay. Experience yako kwenye hizo nyimbo mbili?
Kwenye hizo ya Bob na Beka.
Yeah.
Hakuna utofauti sana, ila kwa Beka tulienda na muda vizuri. Tofauti na kwa Bob.
Yeah.
Beka tulienda na muda vizuri kwa sababu siku nilikuwa na kazi. So tulianza kushoot saa 3 mpaka saa 9, sijui saa 10 tumemaliza jioni.
Yeah.
Lakini Bob tulienda the whole night, usiku saa 10, saa 11 kasoro ndo narudi nyumbani.
Pole.
Yes. Thank you. Lakini aliniambia like tutamaliza saa 2, saa 3. Nikamwambia sawa, saa 9, saa 10 tuko location. So tofauti ilikuwa ni hiyo, lakini kazi imefanya vizuri na wamelipa vizuri pia.
Kitu gani ambacho unakichukia Instagram?
Instagram, kitu ambacho nakichukia, hamna ninachokichukia. Mi kila kitu najionea sawa. Mi comment najionea sawa.
Comment mbovu.
Mimi kwanza comment huwaga nacheka sana.
Yeah.
Huwa nasoma nacheka kwa sababu hata ukichukia unachukia nini yani? Ndo maisha ya social media.
Yeah, ushakuwa star.
Inabidi ukubaliane na kila kitu.
Yeah, okay.
Yeah, so ndo hivyo. Ma video vixen wawe tu na akili, wajue nini wanatakiwa kukifanya.
Okay.
Alafu wafanye, yani waheshimu, waziheshimu kazi zao.
Yeah.
Kutongozwa kupo, sometimes wasanii wanakuwa kwenye relationship na video vixen mpaka wanazaa, wanaoana. Hiyo ipo, hatukatai. Lakini kabla ya kufanya maamuzi, akili ni kitu cha muhimu sana.
Ili uwe video vixen kwenye video, shilingi ngapi inabidi ulipe?
My salary is my private.
Okay.
Sijawahi kuwa mwazi kwenye swala.
Ila ni more than million. 2 million.
Inaweza ikafika.
2 million.
Inaweza ikafika, lakini inategemea unafanya video siku ngapi.
na nani na wapi, kwa sababu kuna video nyingine unasafiri, kwa lazima bajeti yako, mtu anakuchukua unasafiri na nini, so bajeti lazima itakuwa nzuri. Yeah.
I'm signing out. Mimi naitwa David Bonech, nilikuwa na Dolly Restie. Yeah.
Thank you.